Tarehe 4 mwezi wa 3 tumekuwa na tukio la muhimu sana. Tukio la muhimu sababu Somalia, Federal Republic of Somalia wamejiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 3, Jumuiya la Afrika Mashariki iko na wanachama 8. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 tumekuwa na wanachama 8 kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 3. Na hii ni kutokea na kwamba kikao ya wakuu wa nchi marais kilifanyika hapa Arusha tarehe 24 na 5 mwezi wa 11. Wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliamua rasmi kuweka Somalia kujiunga na jumuiya letu la Afrika Mashariki, na ikafuatia tarehe 15 mwezi wa 12 serikali, rais wa Somalia akiwa na mwenyekiti wa summit, rais wa South Sudan Salva Kiir, walikutana kule Entebbe na Mheshimiwa Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni alikuwepo kuhakikishia kwamba ile inaitwa accession to the treaty, kukubaliana kwamba au wamekubali kuwa wanachama kamili na kutii sheria za jumuiya. Hiyo tukio ilifanyika kule Entebbe tarehe 15 mwezi wa 12. Ikafuatilia kwamba sasa bunge la kitaifa la Somalia liende likaangalie zile na kuangalia kwa undani kama ni sahihi Somalia kujiunga na jumuiya. Na nikapata habari kwamba bunge la Somalia iliketi na ikakubaliana ni vizuri, ikaruhusu Mheshimiwa Rais wa Somalia kupeana ile inaitwa instruments ama zile documents za kuonyesha kwamba Somalia sasa ni mwanachama wa jumuiya. Na leo tarehe 4 mwezi wa 3 ndio sasa rasmi serikali ya Somalia ilimeleta hizo document kwa katibu mkuu wa jumuiya na nikazipokea, na kwamba nikatangaza rasmi kwamba jumuiya letu la Afrika Mashariki sasa iko na wanachama 8, na kwa hivyo mikakati yoyote tutafanya na michakato ya jumuiya letu itakuwa inahusisha Somalia kama wanachama rasmi. Tutaanza hatua za kuanza marekebisho kuona document zetu za treaty kweli zinaweka Somalia, lakini pia mchakato wa kuona kwamba activities zote za jumuiya Somalia wamo ndani. Kitafuata sasa ni Somalia kuappoint wabunge 9 kujiunga na bunge letu la Afrika Mashariki, lakini pia judge kujiunga na mahakama yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini zaidi zaidi ni kwamba sasa watakuwa rasmi wanakuja kwa vikao na mikutano ya mawaziri, baraza la mawaziri na vikao vyote vya jumuiya wa Somalia watakuwa sasa wanajiunga. Lakini pia tumewaelezea obligations, mchango wao kuchangia kifedha, ndio sasa jumuiya iendelee kuimarika. Tumewaelezea vizuri. Lakini pia cha muhimu zaidi, faida ya Somalia kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tukiwa wanachama 8, maana yake ni kwamba soko imepanuka sasa, kwamba tuwe na soko karibu milioni 350. Hiyo ni soko kubwa sana. Ikiwa tunazalisha bidhaa katika jumuiya letu, sasa tutakuwa na soko imepanuka kwamba soko ya watu milioni 350. Lakini pia mapato GDP ya jumuiya yetu sasa pia imekaribia bilioni dola 350. Hiyo ni kusema kwamba tuko tayari kufanya biashara. Lakini pia ukiangalia coastline ile yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa kubwa zaidi. Mbeleni tulikuwa na kilomita, tuseme tulikuwa na kilomita karibu 3,000, sababu Dar es Salaam, Tanzania coastline yake ni karibu 1,500, kule Kenya ni karibu 1,450. Sasa Somalia coastline yake ni 3,300. Kwa hivyo ukijumulisha tunasema coastline yetu iko na karibu kilomita 5,000. Maana yake ni nini? Maana yake sasa ikiwa ni bidhaa zinazotoka katika jumuiya yetu kwenda nje, bidhaa ama ile cost ya transportation itakuwa imeenda chini. Ikiwa ni transport ya bidhaa zinatoka nje kuja jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, cost itakuwa chini, sababu sasa tuko na coastline kubwa. Lakini pia niwaalike washikadau wote haswa sekta ya kibinafsi.
Kuona ni vipi watasaidiana na serikali. Unaona sasa wakuu wa nchi wamefanya kazi yao, sasa ni nyinyi kuchukua hii fursa kuanza kuzalisha na kufanya biashara, ndio tupate ajira ya vijana, ndio tupate mapato yaendelee kuongezeka katika jumuiya yetu, na hiyo ndio sababu kubwa la kuleta jumuiya letu karibu. Lakini pia niwaalike wengine washikadau, haswa wafadhili, waone kwamba sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukifungua kiwanda chako hapa Tanzania kwa mfano, utakuwa unaweza kuuza bidhaa zako katika soko la watu milioni 350. Ikiwa unawekeza, unaweka nchi yote ya Afrika Mashariki, ikiwa unaweka Tanzania, unaweka Kenya, unaweka Uganda, unaweka Rwanda, unaweka Burundi, South Sudan ama Somalia sasa hivi ama DRC, itakuwa una uwezo wa kupata soko la watu karibu 350. Na vile unavyoona jumuiya yetu inaendelea kupanuka, na hiyo ndio vizuri. Sasa tutasubiri wengine tuone itakuwa namna gani. Lakini cha muhimu zaidi ni pia kuanza kujitayarisha haswa kupata sarafu ya pamoja. Nimepata habari jana, watu walikuwa wanasema kuna sarafu imetokezea, bado hatujakuwa na sarafu ya pamoja, na ndiyo sababu tukasema sarafu ya pamoja tuko kwa mchakato na itapatikana hivi karibuni, ila bado hatujapata sarafu ya pamoja katika jumuiya letu, na tunaomba sisi wote tushikane pamoja, ndio jumuiya yetu iendelee kuimarika na iwe manufaa kwa wananchi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.